Kwaheri kocha Fadlu.
Last season was a season of building. We were building the team. We were putting in the foundations. This season is a season of success. This season is a season of trophies. Inshallah.
Tangu siku ya kwanza unakuja Tanzania, wanasimba waliona tumaini lao machoni mwako. Fadlu, kwenye Simba Day yako ya kwanza uliwaahidi utakuwa msimu wa kukumbukwa mno. Ndiyo, Simba ikacheza fainali ya pili ya shirikisho barani Afrika na kupoteza kimaajabu mbele ya Berkane. Wanasimba wakautaka uongozi wao usikufukuze, ukupe nafasi zaidi ya kuandaa kikosi. Ulitaka kiungo ukapewa, ulihitaji X Factor ukapewa, kila ambacho ulisema uongozi ulikupa, na kwa mdomo wako uliwaambia tena wanachama, huu ndio msimu wa maangamizi na mataji kwa mnyama. Wanasimba waligonga chazo wakatuliza mtori ili wazione nyama msimu ukianza. Lakini cha ajabu, kabla hata kuchezwa mechi moja ya ligi kuu umekula nyoya kocha. Zile ahadi zote ulizozitoa jioni ile zilikuwa za uongo, matumaini yote uliowapa uliwadanganya, na sasa umeondoka mazima. Nenda kocha Fadlu, kaa ukijua kuwa karibuni hakuna kocha aliyependwa kama ulivyopendwa wewe. Hakuna kocha aliyepigwa mara 4 mfululizo na Yanga na mashabiki wakakaa kimya. Hakuna kocha aliyekosa ubingwa akabaki, lakini wewe walikupenda na wakakupa kila unachokitaka, walikutetea, walipigana kwa ajili yako, lakini umewaacha. Hii Simba kila mtu ataondoka, hakuna aliye muhimu zaidi ya club. Wanasimba umewaachia kumbukumbu nzuri na daima wataukumbuka mchango wako. Mimi ni Steve Champion.